Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Yesu alitoka katika sinagogi akaingia katika nyumba ya Simoni. Naye mkwewe Simoni, mamaye mkwewe alikuwa ameshikwa na homa kali. Wakamwomba kwa ajili yake, akasimama karibu naye, akaikemea ile homa ikamwacha. Mara hiyo hiyo akaondoka akawatumikia. Na jua lilipokuwa likichwa, wote waliokuwa na wagonjwa wenye maradhi mbalimbali waliwaleta kwake, akaweka mikono yake juu ya kila mmoja akamponya. Pepo nao waliwatoka watu wengi, wakipiga kelele na kusema, "Wewe u mwana wa Mungu." Akawakemea asiwaache kunena, kwa sababu walimjua kuwa ndiye Kristo. Hata kulipokucha, alitoka akaenda mahali pasipokuwa na watu. Makutano wakawa wakimfuata fuata, wakafika kwake. Wakataka kumzuia asiondoke kwao. Akawaambia, imenipasa kuihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu katika miji mingi, maana kwa sababu hiyo nalitumwa. Basi alikuwa akihubiri katika masinagogi ya Galilaya. Neno la Bwana. Wapendwa wana Mungu, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo. Somo la kwanza la waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai, ile sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 8, na Injili ambayo tumekwisha kuisikia hivi punde, Injili ya Luka sura ya 4 aya 38 hadi ya 40. Wazo kuu, wapendwa wana Mungu, linalokuja mbele yetu daima, tunaalikwa kuwa imani inayozaa matunda. Wapendwa na Mungu, Mtume Paulo anawashukuru Wakolosai, anawashukuru kwa kusikia habari njema na kuishi imani yao ya Kristo, na anaonyesha kwa namna gani wamedumu katika upendo wao kwa watakatifu wote na tumaini walilonalo mbinguni katika maisha yao. Daima hapa Paulo anatufundisha mambo matatu katika somo la kwanza. Jambo la kwanza, anatufundisha juu ya imani. Imani tuliyoisikia si ya maneno tu, bali iwe yenye kuzaa matunda, yenye matendo mema kwa Mungu na kwa jirani. Paulo anatufundisha jambo la pili anapoandikia Wakolosai juu ya upendo. Upendo wetu kwa jirani na kwa Mungu kiwe kielelezo hai cha imani yetu na unyenyekevu wetu kwa Mungu. Vile Mtume Paulo anafundisha juu la tumaini. Tumaini letu liwe la hai katika Kristo Yesu. Licha tutakapokusana na changamoto, magumu mbalimbali, dhiki ama chochote ambacho kitaondoa furaha yetu, chochote ambacho kitakachoweka na kutupinga na upendo wa Kristo katika maisha yetu, daima tubaki na tumaini la kumtazama Kristo kama Mungu na mkombozi wetu. Wapendwa wana wa Mungu, tunasikia katika somo la Injili, Yesu anatoka katika sinagogi anaingia nyumbani mwa Simoni Petro. Anamkuta mama yake Simoni Petro ana homa kali, anamgusa, anamponya. Na baada ya hapo anakuja anaanza kuwatumikia. Tunaalikwa, fundisho la kwanza, tunaalikwa kuwa watumishi kwa wengine. Sisi kama Wakristo kweli tunaalikwa kuonyesha utumishi wetu kwa wale walio chini yetu, kuonyesha utumishi wetu kwa kile tulichopewa dhamana, iwe katika nyadhifa mbalimbali, katika jumuiya ndogo ndogo, vyama vya kitume, katika ngazi ya kigango, ngazi ya parokia, ngazi ya jimbo na kazi zozote zile tulizopewa za kijamii. Tunaalikwa kuwa watumishi. Kama mama yake Petro, baada ya kuponywa anakuwa mtumishi. Na jambo lingine ambalo tunalisikia, watu wengi wanakuja kwa Yesu, wagonjwa mbalimbali, anawawekea mikono na kuwaponywa. Tunaalikwa kuwa waponyaji. Je, mimi na wewe ni mponyaji? Naponya maisha ya wengine? Ninawapa wengine wahisi faraja uwepo wao katika maisha ya imani, maisha ya ufuasi?
Ama ninakuwa chanzo cha kuwaliza wengine na kuleta mafarakano kati yao? Tunaalikwa kuwa waponyaji kama Kristo ambavyo amekuwa mponyaji kwa wagonjwa waliokuja kwake na kumwona, daima aliwanyoshia mikono. Je, Injili inatufundisha nini? Wapendwa na Mungu, Injili inatufundisha mambo matatu msingi. Jambo la kwanza, tuishi imani yetu kwa matendo na si kwa maneno. Kama Wakolosai, daima tuwe na sifa ya upendo, imani na matumaini kwa Mungu na kwetu katika maisha yetu. Imani yetu siwe ya maneno bali ya matendo. Jambo la pili, somo la Injili linatufundisha daima tuhudumie wengine kwa moyo wote. Yesu aliponya, Yesu alifariji, Yesu aliombea. Tujitolee katika familia zetu, kwa wagonjwa, maskini, wahitaji, waliopotea na wenye dhiki. Daima tukahudumie wengine, tukijua kwamba tunapotenda hayo tunamtendea Kristo, tunapotenda hayo tunamtendea Mungu ambaye atakuja kutuliza. Nilipokuwa mgonjwa hukuja kuniona, nilipokuwa na kiu hukuninywesha. Daima twende tutende kwa huruma kwa hawa wenye changamoto na mahitaji mbalimbali ya kila siku katika jamii zetu. Jambo la mwisho tumesikia katika somo la Injili, Yesu anaenda kando, anasali peke yake. Tutenge muda wa sala katika maisha yetu. Je, baba mama, unatenga muda wa sala katika familia yako? Unatenga muda wa kusoma neno la Mungu na familia yako? Tutenge muda wa sala katika maisha yetu. Yesu daima anajifunua katika maisha yetu tunaposoma neno lake. Yesu anajifunua katika maisha yetu tunaposhiki sakramenti zake. Yesu anajifunua daima kwetu tunapotenda matendo ya huruma kwa wengine. Daima tudumu katika huduma. Wapendwa na Mungu, leo Kristo anakuita utoe na kuota matunda kwa wengine, daima wapate furaha na wokovu wa uzima wa milele. Wapendwa wana Mungu, tujiulize mimi na wewe leo, je, tuko na imani inayozaa matunda? Kama hatuna imani inayozaa matunda, tupige hatua, tufanye mabadiliko ndani ya mioyo yetu na nafsi zetu. Daima tumjongee Kristo, tujipatanishe naye katika masakramenti, ili daima tukazae matunda mema, ili kwa uongofu wa maisha yetu na nafsi zetu na kwa uongofu wa maisha wengine ambao wanaotutazama sisi katika maisha yetu ya kila siku kwamba ni Wakristo, tumepokea imani na kuishi na kuitunza vyema. Tafakari hii imeletwa nami Padre Faustin Bahati Ndeki, paroko wa parokia Mtakatifu Fransisko Xaveri, Jimbo Katoliki la Lindi.